Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Na ndio maana kuna imani sampuli nne. Kuna imani ya kwanza manabii, imani yao haipungui, la yankus bal yazid, inazidi tu, haipungui. Imani ya manabii inaenda juu tu, haishuki, haiteremki, haiporomoki. Alafu kuna imani ya malaika. Imani ya malaika iko vile vile, iko pale pale, kwa sababu toa yao, ibada yao jibiliya, ni ya kimaumbile na ya kitabia. Yani Mwenyezi Mungu amewaumba wako vile vile. Baitul Maamur tumesomewa hapa katika kisa cha Miraj, hadithi imekuja katika riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha yadkhuluhu fi kulli yawmin 70,000 malak, kila siku wanaingia malaika 70,000, la yauduna ile, hawarudi tena hapo wale malaika. Yani kama hivi leo wanaingia malaika 70,000 katika Baitul Maamur, ulimwengu wa juu, hawarudi tena. Kesho wengine, kesho kutwa wengine, hivyo hivyo. Kuna wale ambao Mungu amewaumba wamerukuu tangia alivyowaumba, wako na rukuu tu. Kuna wale Mungu ambao kwamba amewaumba kazi yao wapo na sijida tu. Kuna wale ambao kwamba Mungu amewaumba subhanal malik alquddus subuhi alquddus rabbil malaikati waruh, tasbihi tu. Sasa imani yao ipo vile vile, la yazidu wala yanqus, haizidi haipungui, imani ya malaika. Lakini sasa shida kwetu sisi thaqalain al-ins wal jin, majini na binadamu. Imani yetu sisi, imani ya tatu, inazidi inapungua, inapungua inazidi, inazidi inapungua, inapungua inazidi. Sisi imani yetu, na ndio maana iman ina al-aqal, iman ina al-awsat, iman ina al-akmal. Iman ile imani ndio inapelekea mtu akawa na ikhlas, ndio imani. Kwa sababu daraja ya kwanza ni Uislamu. Uislamu maana yake ni maarufu, al-inqiyadu lima jaa bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Uislamu, kufuata sheria iliyokuja nayo Mtume Muhammad. Baada hapo daraja ya pili iman. Imani maarufu ndio hii tunayoizungumza. Umwamini nani? Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Uamini kwamba kuna Mungu, kuna malaika, kuna mitume, uamini kheri na shari vyote vinatoka kwa Mungu. Imani. Je, imani hii inaishi hapo hapo tu? Hapo hapo tu? Hapana. Imani inaongezeka. Kuongezeka kwake wala sio kwa kuvaa nguo mzuri, kuongezeka kwake wala sio kwa umaarufu, kuongezeka kwake wala sio kwa kupata uongozi wala nafasi wala cheo, kwa matendo mema. Hakuna eti imani ikaongezeka umelala usiku, umekoroma, umeuchagama, umemwaga mbavu kwenye godoro lako, asubuhi imani imeongezeka. Hakuna. Yale matendo mema unayoyafanya ndio imani yako inaongezeka. Nikimaanisha kwamba kila mtu lazima awe na spidi katika matendo mema. Na ndio maana Handhala alipokuwa amekutana na Abu Bakar katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Abu Bakar akamuuliza Handhala, kaifa asbahta ya Handhala? Handhala akasema nafaka Handhala. Umeamkaje Handhala? Unajionaje? Uko vipi hali yako? Handhala akasemaje? Mimi nishakuwa mnafiki Abu Bakar. Handhala sahaba wa Mtume Muhammad Na wala sio katika wale ambao kwamba labda Mtume alimnongoneza sahaba au alimsema fulani katika wanafiki Handhala. Handhala ni ghassala almalaika. Handhala ndio alioshwa na malaika, ndio Handhala kaoshwa na malaika. Lakini leo alipokutana na Abubakar, Abubakar alipomuuliza akamwambia, nafaka Handhala, mimi mnafiki, nimekuwa mnafiki. Na mnafiki ni katika watu ambao kwamba watakaokuwa sehemu ya chini ya motoni, ndio mnafiki. Maana yake Handhala naye atakuwa sehemu ya chini, nyumba ya chini ya motoni. Lakini alikuwa ana maana anayekusudia. Ndio maana Abubakar akamuuliza, wewe mnafiki, wa madhaka, unafiki wako nini? Akamwambia, nakunu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fayudhakkiruna biljannati wan nari hatta kaanna ru'ya ainin fa idha kharajna min indihi afasana alazwaj wal aulad wad dayatu nasina kathira. Abu Bakar akamwambia, fa wallahi inna lanalqa mithla hadha. Tunakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatupa mawaidha, Mtume anatukumbusha, Mtume anatupa nasaha. Fayudhakiruna biljannati wan nar, anatuambia habari za pepo. Pepo iko hivi, pepo kuna mabustani, pepo kuna majumba, pepo kuna mito, pepo kuna mahuru lain, pepo kuna hiki, pepo kuna hiki, kuna kila kitu ambacho kwamba nafsi inatamani peponi. Kuna kitu ambacho kwamba macho hayajawahi ona, sikio halijawahi sikia. Kuna vitu ambavyo kwamba katika moyo wako havijawahi kupita. Yote anatuambia Mtume. Lakini tukitoka pale, afasana alazwaju, wanatuchanganya sasa wake zetu. Afasana alazwaju wal auladu, na watoto, wadhaiatu, na mambo ya maisha yanatuvuruga. Tukifika majumbani kwetu, yale mawaidha tuliyoyapata kwa Mtume yote yameondoka. Ndio unafiki aliyokuwa akikusudia Handhala. Maana yake alikuwa anaona kama yale maneno tunayoambiwa hatuyafanyii kazi. Kama leo unavyoenda msikitini ukasikia hutuba mzuri, kazungumza khatibu, kazungumza imamu, ukasema mimi inshallah ni kesho, mimi inshallah kesho nitafanya jambo kadha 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 kadha, kesho nitatenda jambo kadha kadha kadha, kama nitatoa sadaka, kama nitawakirimu mayatima, kama nitaenda kuwasaidia maskini, kama nitawakirimu wajane. Lakini baadaye mrudi nyumbani, ile hutuba imeingia huku imetokea huku, kutokana na nini? Mshughuliko na ishighali za kidunia za kiulimwengu, tunapumbazika. Abubakar akamwambia twende kwa Mtume, kama unafiki huo na mimi nao, twende wote. Wakaenda mpaka kwa Mtume. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, kaambia Abubakar, kaifa asbahta Abubakar? Abubakar akasema kama alivyosema Handhala, nafaqa Abubakar, kama kule Handhala, nafaqa Handhala. Akauliza kwa nini? Akasema yale yale maneno aliyosema Handhala, tunakuwa kwako unatupa mawaidha, unatupa hutuba, tunasikiliza, muda mwingine tunalia, tena ile kilio chenyewe ile haninul buka. Walikuwa wakipata mawaidha kwa Mtume, darasa kwa Mtume, wanalia kama vile mfano wa ngamia, mtoto mdogo, mtoto wa ngamia anavolia pindi mama yake anapoachana naye, au pindi mama mtu anapokuwa mama ngamia anapokuwa mbali na mtoto. Yani ile sauti inatoka katika mianzi ya pua ya kuguna, kulia kwa hali ya juu. Lakini tukija kwako, tukitoka kwako tukaenda nyumbani, tumechanganyikiwa, mambo ya maisha, mambo ya wanawake. Mtume akamwambiaje? Lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri la safahatkumul malaikatu walakin Handhala sa'atan wa sa'atan wa sa'atan. Mtume ndio alivyowaambia, akaambia sikilizeni Abubakar, lau mngekuwa mnadumu na yale ninayokuambieni mimi katika khutba, katika mawaidha, katika nasaha, mnadumu hasa, yakawa yale yakiingia moja kwa moja hayatoki, na hilo haliwezekani, lazima yatatoka kutokana na fikra za ulimwenguni. Lakini kama mtadumu, la safahatkumul malaikatu, imani, malaika wangekuwa wanakupeni mikono. Ala ma tadumuna indi wa fi dhikri, mbili tu, yale ninayokuambieni mimi mkayafanyia kazi, ninayokuamrisheni mema fanyeni, mabaya msifanye, mkidumu nayo. Wa fi dhikri, sehemu ya mbili, moja kudumu na mafundisho ya Mtume, mafundisho ya Mtume mema kufuata, mabaya kuacha. Pili, wa fi dhikri, kudumu na dhikri. Ndio hizo dhikri alizokuwa Mtume akidumu nazo.
Ukiingia msalani unasema dhikri gani? Ukiingia msikitini unasema dhikri gani? Ukitembea njiani unaenda msikitini, kama msikiti uko mbali unasoma dhikri gani? Ukiingia nyumbani kwako unasoma dhikri gani? Ukitoka nyumbani kwako unasoma dhikri gani? Dhikri za namna hii. Unapokula unasema dhikri gani? Dhikri ukimaliza kula unasema dhikri gani? Ukinywa maji unasema dhikri gani? Lau mtadumu, tena sio kwa zama zetu, kwa wakati wetu, wala hakuna haja wewe ukadumu na dhikri zote hizi. Wewe dumu na mbili au na tatu. Hiyo moja au hizo mbili au hizo tatu zitakunufaisha na zitakunyanyua ila maratibil ulwi, katika daraja ya juu kwa zama zetu. Kwa nini? Kwa sababu zama zetu chafu, zama zetu mbaya, zama zetu zinanuka kwa maasi na uovu na uchafu. Ndio zama alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia maswahaba, innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum bi ushri, sio ushri. Kule aliwaambia ushri, innakum fi zamanin man taraka minkum ushra, hakuna be ushra ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum bi ushra ma umira bihi naja. Riwaya Imamu Tirmidhi. Aliwaambia nyinyi maswahaba mpo katika wakati ambao haya ninayokuambieni, uaminifu, ukweli, kuacha kudhulumu, kuacha kusengenya, kuacha kuzua, kuacha kumpiga mtu bila haki, kuacha zinaa, kila jambo baya ninalokuambieni, mtu akiacha moja tu ameangamia, asiache hata moja. Anawaambia maswahaba, man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka, lakini utakuja muda sasa, thumma yati zamanun man amila minhum bi ushra. Hiyo be maana yake ya isti'ana, maana hata hilo moja wewe msaada wa Mungu udumu nalo, ndo kazi ya hiyo be, sio ushuru. Yani hata lile moja ukadumu nalo ni msaada, Mungu akupe taufiki.
Hii ni Mtoro TV.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Sharika lak.